Amen. Yeah. It's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body, nagusa sare, nagusa sare.
One, two, ni lock hold. Hatumiss anything hapo. Ah, hiyo ni yako, click hii button ya chini.
Gani?
Hii ya chini chini.
Oh, hii hapa.
Aha. Lazima uifinye. Sawa, iko unajiona?
Eh, nimejiona.
Alafu sasa ile kusynchronize ni clap.
Ah.
So tuko sync. One more.
Ati nini?
Eh, ndio hivyo bana.
We. Yaani uko na system hapa hivi ina yo.
Ina rekodi yote usikii.
We GoPro uli buy
Hii ni 11 11 11, ile ni 12.
23.00.
Difference ni?
Ah, ile tu ni mpya, ile ni ya last year, sasa hii ni 13.
Ah.
Zina work, it doesn't matter. Alafu naweka hii ni filter kama sunglasses.
Eh. Okay.
Juu inaangalia kwa sun iko too bright, ina filter kidogo.
Ah.
Alafu hii ni grade nyingine kama hii ni grade 8 ND filter.
Oh, hii lens ni wide lens. Hii ndio wide lens umeweka juu.
Zote ni wide.
Okay. Oh, kuna okay.
Mu record kama standard zote kila kitu. Hizi ni kama ma filter za GoPro. Unaona hivyo? Natumia moja kama sunglasses hivi.
Ah. Okay.
Ina ili isikuwe too bright.
Isikuwe too bright.
Unajua mambo ya film ni crazy. Mwaga nilikuwa in my previous life niko na doing mambo ya church church na record nini.
Yo. Bro, uko unajua unakuwaga next level.
So na try. So ndio hivyo analoadiwa hapa hivi na pepa wakielewa iko wapi.
Eh.
Kuna clipboard. Muba kama hizi cookies hapa ndipo na muhindi fulani kulikuwa na festival last week.
Ah.
Unaona? Wapi hiyo clipboard yangu bana? Oh, ndio huko nyuma. So truck lazima utembee na vitu kadhaa kadhaa hivi kama vitu kadhaa, naona ile kama dishi ndio hii, hii ni bag ya camera, mwaga na drone hapa pia.
Okay. Oh.
Job ikiisha jioni naweza fly drone.
Ah.
Lakini sasa sinaga time.
So hapo umejipanga, uko na dishi yako.
Na dishi yangu hapa, hii ni maji kama ile nitakuosha mkono, nabeba hapa hivi.
Okay.
Hii ni ile nini? Hivyo hivyo.
22.10.
Tutumia app, unaona kama sasa hapa ni paperwork yao sasa itwa New Look, alafu hii ni app yetu ya job.
Okay. Okay.
So ndaongeza load moja, niongeza add load hapa. Si same thing. Select sand, alafu naandika hiyo times, lazima zi match. Hivi ndio silipwa sasa.
Ah, so kulingana na zile load zote umefanya.
Zote. So hii ni record yangu, hii ni record yao. So then sign out na nilianza 7:15.
Ah. Okay.
Niko hapa by 7, 6 hivi.
So unaleta hapo, anakuload.
Ana ni load.
Hii kitu ina load tu hii ama kuna hiyo ina drop?
Pull ahead another 10 feet.
Hii ndio na load, huu ndio loader. Ako na scale ndani yake, scale.
Oh. Au anapima.
Anapima, ataniambia saa tonnage. Hatupiti kwa scale. Juu hii ni facility yao.
Ah. We. Bro, hii ni system iko synchronized kama kitu ingine.
Kabisa. So kuja hapa mimi nakufundisha tu ni aje nifuate nyuma for 2-3 days. Ah, unashikanisha?
Eh.
Ah.
Hii kitu ni next level maze.
Si ndio? Alafu tunabonga na wewe saa hii, tukikaa hapa 1 hour, hiyo ni 120 an hour.
Eh. Eh. Eh.
So 120. Inafaa kuwa 135 kama nina trailer yangu.
Eh. So juu hapa wana hiyo nini wanakula kidogo hiyo.
One way. One way. Trailer ni yao. Wanakula kidogo, wanakula kama hiyo 120, 130, $15 wanakula.
Ah, so ndio drive hii kitu lazima ukuwe na nini?
Nini CDL class A bado?
So una oh, okay.
CDL class A.
So ukiwa so ukinini job una nini tu job now.
Una buy truck yako hii truck, alafu unavuka trailer yao.
Mseana. Okay.
Ni poa kwanza hivyo juu kubuy hizi truck ni cheaper.
Ah, okay.
23.00.
Sasa ameniambia 23, hiyo ni tons, 23.00.
3.0.
23 tons. Sasa nakuja hapa hivi ni edit hii, same thing. Niweke 23 to 23 tons hivyo.
Uweke nini?
Alafu ni save. Tumemaliza sasa hivyo.
Hiyo nini? Oh, hiyo ni.
Sand hiyo. Alafu hakuna story, naendelea tu. Sasa job imeanza.
Alafu unajitoa.
Najitoa sasa naona. So ndio hii pile ya sand na kokoto ndio hizi hapa.
Eh.
So whichever they need, hii ni facility yao sahi.
Ah.
If they need, ukisema oh next round bring hii ni to gravel.
Eh, unaleta.
Not a gravel. Maybe 1 inch, 2 inch, kuna hizi category. But hizi ni the same. Hii ni kama 1 inch. 1 inch, hii ni 1 inch hivi.
Bro, ah, si iko fiti hata hii juu hii si kama safa.
Hakuna masafa.
Umemaliza nini umeingia umeingia.
Home.
Eh,
Pole bana. Hii place iko rough, tumepita hapa leo.
no uko sawa. Ah, na mbona eh,
Truck iko na air suspension mbele. Hii truck ni comfortable. Ni by 120,000.
bro, lakini umejipanga. Umejipanga.
Nilianzia mbali bana. Truck yangu ya first iko na AC.
Nani alikufundisha? Kuna mtu alikunini?
Kuna msa nilifundisha, kuna wasa kwa Kenya wawili hapa kitambo, nika drive ya mmoja for 2 months.
Eh.
Gari ikaharibika, nika drive ya Nigeria for 1 year.
Ah.
So.
Kubre Nigeria nika land job.
Eh.
Alafu nika buy truck hiyo nilikuwa na drive the following year.
Hiyo ya kwanza.
Eh.
Ah.
Ilikuwa hakuna AC, nafungua dirisha hivi. Alafu na kitu sema ah.
22.50.
Eh, sasa. So siku hizi nakaa ndani ya AC. Niko na speaker yangu ya Bluetooth hapa.
Ah, we. Ah, so eh.
Mbona hii ndio simu, hii ni ya job, hii ni personal, wewe uko na personal, wewe ni VIP.
Yeah.
Wase wote wakakupatia hii, hii nyingine.
Hiyo ni nini?
Maisha States simu ndio hii.
Oh, hii sasa so kuna personal business na hii ingine ni oh, hii ni Maisha States peke yake.
Hii ni Maisha States. Hii ni ya business. Eh. Hii ni Maisha States tu. Yeah. Eh, peke yake. Ma WhatsApp kila kitu ni hapo.
Ah.
So mtu mia hii job, hii ni personal. On.
Zote kila zote ziko na line, kila iko na line.
Line def different, different.
Ah.
So hii ni ya jobs, but kuna mbili hizi, kuna tatu.
Eh.
Actually hizi ni za job zote hizi. Wife ako na moja.
Okay.
Wife ndio run mambo za nini, mambo za paperwork, office nini, any payroll ni yeye.
Mako oh, okay. Okay.
Unaona?
So hii kitu ina record hata kama inini.
Na record tu continuously. Nikiclap na synchronize.
Eh.
So ina blink blink. But sometimes hizo overheat juu ya gari, labda niongeze AC.
Eh.
Zina overheat.
So in a day umechapa nini ngapi?
Kama 8 trips, 9 trips. Kuna hiyo traffic hiyo kama jioni inatusaidia. Unajua kupata traffic unasikia yes. Juu una stretch hiyo hour alafu unalipa bado.
Eh. Oh, so wewe unalipwa per hour.
Niko kwa clock sasa hivi, niko kwa clock eh.
Doesn't matter how many.
Doesn't matter.
Kuna loads minimum unafaa kubeba?
Ah ah. Hii ni per hour tu, ile hourly, kwa sababu hour sha negotiate hizo kwa sababu we are working with the same company, the same pit, so hii ni hourly job.
Eh.
Umeona?
Ah.
Of course unatulipa less. Hii ni job ya state though. Hii ni job ya state. Hiyo tunafanya ni job ya state.
Ah. Eh, lakini bro hata 120 per hour.
Hiyo ni mob sana. Hiyo ni hata mimi si hiyo ndio more than I need.
120 per hour hata kuna watu madaktari hata wasee wengi sana walipi 120 per hour.
Daktari, daktari. Hii ni 120 ya now. Contract, naweza kutumia contract. Sasa hivi umeongea na kutumia contract uone vile imeandikwa. Alafu au keep up na nikianza ilikuwa 76 an hour.
Okay.
2010.
Eh.
Sasa hii ni 120. Wanaongeza every year, every 2 years.
Bro.
So tumia report ya expenses ya business every September hivi before, yani before October.
Eh. Olo alafu wanacheki.
Unawaambia mafuta ni how much, how much, alafu wana calculate wanasema to adjust, wana adjust ile wage ikuwe fair enough.
Eh. Eh.
Because this is a small business minority small business owner. So lazima watuchunge ile provision federal.
Oh.
Hii ni ya Mkenya pia, hii gari ingine hiyo. MGM ana gari mbili.
Oh.
Ah, hapa tuko wengi wa Kenya, ndakushow tu one by one.
Eh.
So hii place inaitwa Elk River. Sijui ule Fanaka Nation anaishi mahali hapa.
Oh, ule dancer.
Ya dancer ule wanaishi Taosa.
Eh. We, kwani walifunga mkahawa?
Ah, iko ndio vile wamefunga au fungua wiki. You do catering.
Oh, ya ufungwa Friday.
You do catering during the week.
Oh.
So wanafunguanga Thursday, I think ni Thursday, Friday.
So budake bado ana nini?
Dake.
Ye hufanya nini?
Catering. Si hiyo ni full time, hiyo wanapika tu. Na kitu kingine.
Oh.
Jojo ana deliver food leo, kuna place ana ma contract, ana deliver wase lunch Monday, Tuesday.
Ah.
So on Thursday, Friday anakuwa free kidogo.
Eh.
Ana ma clients wengine. Yeye upika tu.
Nice, nice.
Alafu wife yake ni nurse, I think.
Eh.
Eh, ni nurse. So wana teamwork hivyo.
Teamwork.
Na ana ma employee. So hii ni pit moja. Hii place kuna sand kila mahali, unaona hii? Sasa kama hili shamba ulipewa na mkoloni, bahati yako mzuri.
Eh.
Utailisi.
Hapa ni do unaingiza.
Hii ni do hii. So mwambia wife tununue shamba huku Ocha Ocha. Jieni ya mgoso wata question. Unajua?
Alafu ya.
Hizi ni property. Uko na property kama hii ukinunua shamba utauziwa.
Utaniniwa.
Bora kuna property.
Hey, hey. Hey bro, lakini si hii life si mbaya.
Si mbaya.
Juu unajua ukifikirianga truck driving watu fikirianga rodi, umekaa bila familia especially kama uko na watoi ni story.
Rodi. Eh. Story sana. Mi
Lakini ni kama unachapa tu wera yako nini?
asubuhi ni longer hours than usual, lakini asubuhi natoka kwa house 6 hivi, 5:45.
Ehe.
Kam kwa truck, nimefika hapa by 7.
So hii job iko na seasons.
Nimeanza job. Eh, 9 months hivi, 9 months. Musema 9 months plus minus.
Bro, so 9 months, so but basically hata kama una nini hiyo dosi ni mingi na uko na time, uko na 3 months ukitaka kufanya whatever.
Hiyo do ni mob sana. Nakaa tu. Ah, bro, yuenda Kenya December missing mpaka April. Apiga simu, Albo, job imeanza. Ah ah. Okay, sawa sawa. Ana extend.
Bro wako ni myang ama ni
Ni young kidogo, 2 years. Huyu ndera wangu ananipigia.
Ah, okay.
Acha nimsikize.
Too cold today. It's too cold. Sometimes it freezes. Yeah, it's when it gets cold, you need to use a hammer. Kind of just whack it a little bit. It's cold. It was cold in the morning. Does it work now? Okay, sounds good then. Insurance? I don't even know. I'll probably ask my wife. She knows better. Yeah. I'll let you know. I'm gonna ask her. I'll let you know. I'll ask her later on. She's the one who kind of got it. Elk River, Maple Grove. Yep. Let me call you back in a bit. Let me call you back in a bit. Another story.
So ni huu ni dere wako ako kwa Ah.
Ndere wangu mmoja eh. Ako job ingine. Asema gate iko inajifunga.
Ah. So nini? So hiyo truck yako bado inaingiza do.
Ina run tu, zina run tu.
Wewe bado wewe unaingiza do.
Eh, there's a door inaingiza door huko kuna mbili zina run. Na madere.
Ah.
Nafaa niongeze zingine mbili.
Eh.
Muishi ile Dave Ramsey ile tu chini ya maji. So ganji ya business kikam na invest na ingine.
Eh, bro. Una
Hivyo tu. So hata sitaki story mob, maskini tu hapa.
bro, inaitwa generational wealth.
Lazima tumetoka wapi msee? Tumetoka wapi?
Eh.
Lazima, lazima.
Na kukuja hapa kuzubaa by the way uta.
Ah, lazima hapa kuna yani mimi nikijiangalia nini niko naye kwani? Hakuna kitu niko naye. So I don't have anything seriously.
Yeah. Yeah.
Besides kuni bring Stacy ilinisaidia, so ni mimi tu.
Eh.
Unaona? Niko na my life insurance.
Bro,
Sina kitu ingine.
mi unajua nini? So jana nilikuwa kuna dina fulani nilikuanga hapo hivyo na wadosi. Unajua ile kitu wanasemanga pesa haina kelele.
Aha, ni quiet.
Aki I swear ukiingia hiyo room, ucheki tu hawa wasee ni wazungu tu. Ukicheki hawa wazungu, bro, hawajavaa designer, hawajavaa sijui mabling manini, hawako flashy, wanakaa tu ordinary.
Kawaida, ordinary.
Bro, lakini wacha waanze kusikia net worth yao. Eh?
Aha.
Unasikia mtu ako worth 1 billion na ukicheki huyu msee unaweza haki hata unaweza mdharau. Na wako simple.
Anakuwaga hivyo. Simple sana. Hata waendesha hizi gari zetu hizi, au waendesha sijui Corolla, Hyundai, nashindwa msee.
Bro, na Mkenya akipata pesa kidogo amwezi tulia. Tume
Hawezi tulia. Bro aliingia hapa kama kodere ya get license akabuy BMW X5.
eh eh eh
Kamsha msee tulia, tulia msee. Ati hii gari mimi naipenda. Kwanza nanunua Range tena. Nikamwambia sawa, nunua truck kwanza, akanunua truck.
we.
But lazima go through your process.
Lazima na ni kulearn, unajua lazima ulearn.
Learn.
Eh, juu at the end of the day unapata hizo vitu sisi tunafanya, wewe ni una consume.
Yep.
Una consume your capital, una consume pesa yako badala mtu wangu unaona kama sasa wewe ukikuja hapo utengeneze hii do, wewe ndio ununue trunk ingine, una regenerate wealth mazee.
Na consume tu. Kabisa ina revolve.
Eish. Lakini ni hii kitu watu hawezi shikanisha.
Watu wapendangi action.
Eh?
Hiyo ndio shida, wapendangi action, hawapenda kuongea tu. So kama hii job ni the whole weekend, unaweza chapa kama 48 hours.
Hapo hivyo.
Paving, itonga paving. Hii ni paving.
Eh.
Una bring lami moto unamwaga kwa hiyo machine, alafu ina pave.
Eh.
Unaona hii barabara hii?
Yeah.
Ni mpya hii.
So kila nini iko na so ka hiyo between sasa kuna pave na unabeba mchanga.
Mchanga ni the initial. Utaona hiyo place, unaenda huko kabisa, utaiona kabisa.
Eh. Okay.
Ni bridge, bridge na overpass.
Ah.
Utaiona tunaingia ndani kabisa. Hii ni privilege hii ya.
Eh.
Ndio mtu kaa hapo utaona kila kitu muona.
Ni tour.
Ni tour. So huyu ni mgoso huyu aitwa Donek.
Okay.
Tumekuwa na yeye hapa kama sijui ni 15 years.
Eh.
Oh, no. Kuna si chapa tu the same job ile. So ndio wewe na nini? Ni kama green card ndio, sikudanganyi, ni kama green card.
Eh. Eh. Yeah.
Lakini hapa nikagundua ganji kwa available tu hivi.
No, na unajua kuna mtu alisemaga hivi, ukiandikwa job Can never make more than your boss.
Never. Never ever. Never ever. Joe, uko very comfortable. Umeona sasa?
Akina utai, you will never make nini generational wealth na employment.
Hawezi. Hawezi. Especially kama una watoi na familia unakwama. Juu kuna zile recurring bills, mortgage.
Juu bro, juu unajua nini? One thing I came to notice kwanza ukisema hiyo ni kuandikwa. Okay, kuna ile do unapewa every month.
Yep.
Na ni hiyo.
Na ni hiyo tu.
Ni hiyo unless kuna wengine wanapata tu bonus.
Aha. Yep.
But hiyo ndio do unapata kila mwezi.
Hakuna mahali unaenda.
Bills zinaendelea kupanda, mshahara unaongezwa pengine once every, kama you are fortunate, every year.
Every year.
Wengine after 2-3 years ndio unaongezwa mshahara, na kuongezwa mshahara pesa hata ikai nini.
Yep.
Bills zako zinaendelea kugrow. Kama uko na watoi, needs zinaendelea kugrow.
Kugrow.
Kamshahara bado ni kale.
Ausikie.
Na ukisikia baadhi wase wengi wanasemaga ati oh, juu ni ukweli employment, pesa inaingiaga Friday.
Aha.
Na unaona pesa imeingia. By the time Monday inaingia, hakuna kitu, cause pesa yako yote iko assigned to, your money is assigned to a bill.
Yeah. Imetoka.
Guy.
Advantage ya hii, mimi naweza kuwa niko broke January, niko broke February, niko broke March.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Nianze April gari mbili ziingie.
Uh-huh.
Ah, okay, nimuoga na line of credit. Najilipa anyway ile mshahara, lakini najua iko negative ama iko positive, it doesn't matter.
Unaji uh-huh. Yeah.
But more assume niko broke bado.
Yeah.
Gari zianze kukimbia. Cheki chelewe iende March, cheki kuje May ni 65 thao.
65,000.
Ulipe hii, ulipe hii, ulipe hii, umalize usukume mbele tena.
Usukume mbele.
Line of credit. Ingine kuja 65. Ingine kuja after 3 4 checks hivi. Umelevel umeanza tena kurudi back to nini.
Usha level up.
Umeona sasa? So sometimes nasema hivi, nichukue 65 moja hivi, I keep living on credit, ni invest na truck ingine immediately.
Eh.
Umeona sasa?
Ah.
So uzuri ya hii ni ile kuna lump sum. You don't have to borrow money from the bank.
Okay.
Uko na hiyo lump sum mara moja. Si salary, I can survive on credit 2-3 months, lump sum.
Eh.
Labda niweke mbili. 65 65 130.
130.
Ninunue hao, maybe block mzima.
Bro.
Ninyamaze. Unaona hiyo kuvumilia hiyo ku withhold ile. Ni mtu msawa Dave Ramsey, by the Dave Ramsey.
Yeah.
Ile unaona delayed gratification.
Mupenda sana actually hiyo ilikuwa one of the best decision nilimake.
Una teach? Oh.
Financial peace.
Mimi nazienda nilikuwa namsikiza tu nikidrive truck, nika follow hizo principles zake.
Eh. Yeah.
So hiyo ilikuwa my first stage. Of course sasa simfollow juu hiyo kuna mahali unafika alafu una outgrow.
Anafika mahali una nini?
Una outgrow.
Yeah.
Sasa muenda Robert Kiyosaki siku hizi in terms of ile investment.
Ah. Ah.
So niko na mashares, niko na life insurance, na nifungue trust, nizie kwa trust.
Eh. Oh, uanze kunini?
Alafu niekelee revocable na irrevocable. So nikidedi leo, wife akitaka kuoa mtu wa tu mtu ule wa companion, si ati do iko.
Pesa iko.
Aha.
Si ati umeacha wife na watoto wakiteseka.
Hapana, unawachia nini trust. Hata convince Mbuyu, unajua Mbuyu uko hapa na mother, kila mtu.
Ah, ah.
Bro ishi na kina Mbuyu.
Okay.
Niliwa bring up which year? 2009, 2008, something. Hata msahau. Ni maraia wote. The whole family maraia. The first thing ni invest nani ku bring wase.
Ah.
Unaona?
Nice.
So kila mtu ni citizen sahi.
Bro alikuja wewe najua ulikuja DV.
DV. Bro alikam raundi.
Alafu oh, alikuja na visitor visa.
Unaona? Raundi raundi. Nikamwambia hakuna mahali unaenda.
Ah, alafu akajipanga.
Kajipanga. Unaona?
Mother ukamfailia.
Ah, mother nikamfailia na Mbuyu. Unaona?
Ah, nice, nice. So familia yote, kuna mtu Kenya?
Mother na Mbuyu. Bro mmoja tu. Ule imba ile ngoma sikia ngoma kwa channel yangu kabla sikia ngoma Maisha States ni yeye.
Ah. Oh, huyu ni bro yako.
Eh, bro wangu eh. Yeye ndio nimekia ngoma.
So bro yako ni mdogo.
Youngest, yeye ndio last born.
Wewe ndio first born.
Mimi ndio kama mimi ni second born lakini ndio oldest son.
Ah. Na huyu bro yako ako hapa.
Huyu sasa ni fourth born. Kuna my sister, mimi, my other sister, my brother huyu, Kolo, alafu Kevo.
Okay.
Kevo yuko Kenya.
Ah, masizi wote wako mtaa.
Ako hapa?
Oh, masizi wote wako hapa.
Ako hapa eh.
Ah.
Mmoja ni nurse, mwingine sijui hiyo dunia hata sijui what she's doing.
Eh. Na wote ni hizo njia ni ma
Ah, Caesar alikuwa hapa before mimi. Alikam kama student.
Oh ya, nakumbuka ukinipatia hiyo story si nilikuhost.
Eh, before, way before. Hata alini host eh.
Eh.
Alikam huku hivi Minnesota kusoma, ndiye akaniambia kuja Minnesota.
Eh. Okay.
Alafu akaniwacha hapa. Akaniacha na New Jersey.
Ah.
Si Hiyo choka na vitu haraka haraka.
Okay.
Alikuwa sijui ni Tennessee, akaenda Georgia, Minnesota, New Jersey, sasa yuko North Carolina. Hiyo boeka. Sijui.
Eh.
So akaniwachapa Minnesota.
Eh.
Nikabring mbuyu na mother. Mother akaenda kuishi na sis.
After ushakuwa citizen ama?
After ishakuwa citizen, nilifly.
Yeah.
Mbuyu alikam before. Kama mother alikam kama 2 years before his citizenship.
Okay. So mbuyu alikuja ukiwa na green card.
Nikamwambia baki hapo nichungie. Walikam wote wawili kama na green card. Niliwa invite tu. Wakam birthday ya mtoi wangu mmoja.
Ah.
Birthday.
Oh, alafu vile walifika ukawafailia.
Mbuyu akarudi, mother akabaki. So vile mother alibaki kabidi nimfailie.
So mother alibaki lakini ukikuwa citizen.
Eh, nikamfailia.
Oh, ukamninia abaki.
So akaanza job, work permit, akakaa hapa.
Nice.
Alikuwa impatient karibu 2 years, ngojea 18 months tangu nimfailie.
Eh.
Oh.
Ah. Pole pole tu.
Pole pole tu. So investment yangu ya first ilikuwa kubring familia. Hii ilikuwa priority.
Okay.
So walikam kataka kudu vitu pamoja, wakajitenga. Nikaona sawa, tunajua kila mtu atakujitafutia njia yake.
Uwezi nini?
Nikajichuja pia mimi. Sasa siku hizi mudu vitu na wife tu.
Ah.
Kina mbuyu naambia if you want sawa, kama mjisikii sawa.
Unajua at the end of the day wewe lazima
Niendelee, maisha lazima iendelee. Na watu wanne bana.
your family is unajua hiyo ni unit yako.
Eh. Hiyo ni second circle, si inner circle, ni hiyo ingine hapo.
Ni unit yako. Yeah. Hao wengine ni familia. Unajua si wanasemaga kuna the family you are born with na kuna family umechoose.
Eh, umechoose eh. So hii ndio hii ni Rogers, itwa Rogers hii place.
Okay.
Elk River, Rogers, alafu Dayton, Maple Grove. Kama tu two suburbs away kitu kaa hiyo.
Ah. Nyi hupatana na Wakenya sana ama
Eh, but mi siku hizi hata nina time kweli. Hii job imenichapa sahi.
hauna nini? Hauna time.
10 11 hours weekendi. Kama niko birthday ingine last weekend for maybe family friend kutoka mtaani.
Eh.
Mother yako na turn 70. Pia wako hapa wote, wamekam wote pia. So ukienda birthday jioni, mulala tu weekend.
Ah. Yeah.
Lala tu.
Una relax.
Nikaanza ku lose weight mazee, nimegain kama 10 pounds juu ya hii job. Sitembei bana, nafika home nimechoka.
Oh, juu unakaa uko tu ena, si nimeona hapa hivi ni nini tu.
Eh, nimechoka yani nasema akia nani.
Eh.
Eh, naangalia treadmill hivi nasema hapana. Ndalala.
So hapa juu wewe una survive, wewe survive na coffee. So inabidi una
Hakuna coffee, mkunywa tu maji, unaona hizi? Tatu hivi per day.
so inabidi wewe unalala mapema.
Tatu. Lala mapema. Hiyo hakuna mbinu hiyo. For my health, lazima tu nikunywe maji nilale mapema.
Lazima ulale mapema. Juu pia utaki tena kukamwera una struggle hapo hivi.
Unaona? Ah ah. Ah ah, siwezi. Hakuna, that's why 8 ukinipigia nimelala already.
Na hasara.
Unaona? Labda tuko na newborn pia, unajua tuna mtoi mmoja ako kama 1 year, youngest daughter.
Ah. Oh, okay. So mko busy. Mko busy.
So yeah, kuna vile hiyo ni still time kidogo, lazima ni hang out na yeye kidogo. Lakini mtu ya kulala tu.
Ah.
Juu the only way ndatoboa saa hii ni kuwa tu healthy. Mimi sina choice.
Kweli. Hauna choice.
Juu nikiendelea hivyo nitakuwa pre-diabetic, nitakuwa na sleep apnea. Niko nazo before, by the way.
Ah.
Niko nazo like 2 years ago. Notela Albert, you need to lose some weight.
Ah, so ina
Kaambia sawa.
eh.
How do I do that? Kaambia I don't know. You go figure it out. Kaambia sawa, I'll think about it.
Doki alikwambia hivyo?
Na ile tu nilikuwa na kila sana naenda kwake ni kama allergies, nikana sleep apnea.
Eh.
Wife sema tu mula alafu na cut off. Sema niko na hiyo risk.
Oh.
So tangu ni reduce weight kidogo niko kama 235 something.
Okay.
Na hii ni mwili yangu ndogo hii.
Eh.
Kia nani ilinisumbua.
Ah.
Ndio bado mtembea na mask ya COVID, na ile mask just in case.
Kwa nini?
Vumbi tu hizi nataka kujikeep tu ile.
Oh, isi nini?
So labda hata sifunguangi dirisha mimi. Na tu na AC.
Ah.
Vumbi vumbi tu.
We. Lakini hapa hata Wakenya, unajua saa ingine Wakenya, saa ingine unaangalia mnasaidiana na nini?
Ah, kuna Wakenya wale mnaweza deal nao.
Saidiana. Mm.
Mtu anakusaidia tu watu siku hizi. Naambia tu msee, kama unaweza drive truck kuja drive truck.
Yeah. Aha.
Ambia come tukuwe na meeting. Naambia sina time ya meeting. Wewe kuja kama unakuja. Unaona? Huyu sijui kama pia tuko wengi hapa.
Na mtu anataka umsaidie ana time.
Ah ah, lazima ukuwe kama naambia mother, you do job hii Target customer service.
Eh. Okay. Eh.
Ile tu kumkeep busy.
Yeah.
Naambia mother si ni inunue truck moja na ikuwe yake, alafu a make dough extra. Bado hajaibuy hiyo idea, aone kama ni impossible. Naambia sasa mbona unakataa? Sasa una kama hii truck tuna truck mbili, truck moja ni ya wife, ile ni yake, she gets all the income.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini nimebuy hiyo last year like aliget mtoi.
Okay.
Sasa kaambia since kuna truck niko na blackmail in a way. Naambia now you have to do the office work. No.
Ah, juu uko part of the nini?
Office work. Part of the business. So siku hizi ana hiyo phone ingine.
Hizi phone za business tatu.
Ah.
Unaona? So naambia
So ni S corp mko nayo ama ni partnership?
si, bado ni LLC.
Okay.
Yako na separately LLC, mimi LLC separately, lakini you make do yake, lakini tuna do operation pamoja.
Okay. Okay.
So mimi na deal na mambo ya magari, physical, ma oil change ni mimi. Yeye ni paperwork. Kama hizi, una kama hii iko wapi hii? Hii ni unaona hii atatuma hii. Hii ni billing, hii ndio kama invoice yetu.
Ah, alafu ulipwa.
So tuangalie hizi masaa apige hesabu tulipwe kwa hii check daily basis. Sasa hiyo ndio do hizi. Hizi ndio naambia wewe leta pesa.
Ah.
So sifa kama S corp. But nikianza trust nitakuwa na juu ya hizo ita manage hizi holding company irun hizi ma LLC.
Nice. Okay. Mm.
Na life insurance mbili msee, ilibidi sijui watu hii ndio wameniweka pressure. Mimi sinanga raha by the way, muishi tu.
Eh. Wewe watu wako wako how old?
Kuna 14, 14, 10, 8, alafu maybe 1 ama 1 and a half, 1.
Eh.
You one,
Wait, 14, 10, 8.
14, 10, 8.
Alafu 1.
1, 2, almost one and a half hivi. Amezaliwa juzi tu hiyo.
Eh, bro, kwa nini hiyo time hiyo?
Distance. Ah, wife alikuwa na miscarriage somewhere in between.
Oh, somewhere in between. Okay, pole pole.
So alikuwa na matwins. So akasema lazima pay back hiyo. Lazima just tumalize tu ati, ah no, just ile kutoa jasho sijui whatever.
Okay. Ah. Eh.
Sema sawa basi. Tuka restart.
We si hiyo age gap ni big.
Gani? Imagine 8 na 1.
8 to 1.
Maybe 7 year difference.
Ah.
Lakini huyu mdogo ni dem. Ni dem.
Ah, wengine ni?
Daughter, son, son, daughter.
Okay.
So huyu mdogo pia ni dem. So pia 2 and 2.
So mko na 2 and 2.
Lakini wa kwanza si wa wife, ni wa mwingine.
Ah. Eh.
Wa kwanza si wake.
Ah.
So pia asha get dem wake, so tuko even. Tume cross out.
Ah.
Ataka one more, namwambia, "Are you sure?"
Oh, unataka?
Mazee mimi nimechoka na mambo ya car seat bana.
Bro. Eh?
Gari yangu niko na car seat mbili kwa gari.
Eh.
Niko na ile ya newborn na hii ya at least watu wangu mmoja tumiangi car seat. Hiyo 10 year old.
So hiyo 8 8 hata 8 ako I think 8 ndio nini?
Lakini mwili yake ni ndogo, ni mfupi.
Oh, bado ni kadogo.
Mfupi eh. So nimweke ile tu ile ya booster seat.
Okay.
Hata wakaangi hapo, wao wana gari ya mother yake kila saa.
Ah.
Unajua tulibuy Audi mbili, his and hers.
Eh.
Wife yako na yake of course ni poa kuliko yangu.
Wewe una ni Q7 ama ni Q7?
Q7 eh. Mi kuna sports, yako na prestige. Ile kuna the highest.
Ile luxury, ile nini?
Luxury, eh.
Unlimited.
Yeah, ile kuna kila kitu. Hiyo kuna vitu hata sijui. What's this? What's that? Sijui. Mi yangu tu ni ile kuna looks, lakini ndani haina vitu mob.
Lakini haina nini?
The only thing niko na air rides. Hiyo tu ndio difference. I think option ilikuwa air rides.
Ah.
So pia mimi nina car seats mbili. Alisema lazima tukuwe na gari zina match ndio in case watu hiyo waenda chuo, wanatoka chuo, karibu watoke chuo. Three.
Oh, in case una nini?
Ile ni kama mimi kama yeye toboa kama kwa mahali na ma car seat.
Oh, unaweza enda kuchukua.
Aha. Ile mbona niko na car seat ya newborn? I mean, siwezi hiyo hang out na yeye.
So unafikiria kwa wewe unataka ama yeye ndiye anataka?
Mimi sitaki, lakini mimi sina choice.
Oh, kama wife ndiye anataka bro, hauna choice.
Ataka mmoja. Hii hakuna story.
Hauna choice. Hiyo hapo hakuna choice.
Hakuna choice huko.
Eh, mimi I think mimi nimemaliza.
Mazee, watoto wanne ni kazi bana.
Mimi nimemaliza. Hiyo wanne, alafu najua wangu wamefuatana so
No, hiyo ni poa. Ile 2 2 2 2. Ama
yeah, because the biggest age gap ni 9 na 5.
oh, hiyo ni poa.
Eh, hao wengine wamefuatana tu boom boom boom.
Hiyo ni poa hiyo. Juu wata move out empty nester pamoja.
Yeah, pamoja.
Sitabaki na mmoja kisumbua kichwa ama wawili sijui.
Ah,
Hao chafu yani hao.
no, lakini watu hii wewe unajua ushazoea, unajua
Iko flipped up. Aha. Kwanza
I think ukiwa nini ukiwa na mtoi mmoja pengine hiyo pressure inaweza kukupiga, but ukishakuwa na watoi haya ndio unaelewa tu hauta juu wewe unajua zile nini za una usiku una watu wameenda kudozi, unaacha ume pick up kila kitu,
Ah, wawili watatu, give up. Give up. Yep.
alafu the first thing in the morning wanachukua bin, unaona mtu ameidump pa uko zile za sasa Aisha.
Wakiamka hivi. I just cleared this place up, brother. Ilikuwa tu a few minutes ago. You take approximately 1 hour.
Wala.
No, mpaka ina na uwezi kasirika just ah.
I mean, give up. I gave up. Basement niliwaambia kuna panya.
Eh.
So waendagi huko. So huko kuna makamera zangu tu. Oh, we have mice in the house. Naambia wife, are you sure? Are you sure? Naambia, mice, mice. So wapenda kwenda huko chini.
Eh. Hata mimi the only thing ni ofisi yangu downstairs nakwaga hiyo at least hii nakwaga safe haven.
Hiyo ni the only space uko nayo.
Alafu for some reason hawapendagi nini downstairs.
Oh.
I don't know why.
Ama inakaa ni cold. Hapa so hapa ni basement ya cold kidogo. Nimeweka heater.
No, basement iko nini ya iko spacious, kuna room kibao ya kucheza, but wao hupenda tu kucheza upstairs.
Ah, hiyo ni poa hiyo.
So inanipatiaga najua nikienda kufanya vitu zangu kwa ofe hakuna kusumbuliwa.
Room. Hii hata ofe yangu ni mess.
Eh,
Yaani give up. Hata mimi kwa embarrassed kubring wasee kwa hao.
hata usiongee juu pia mimi nimekuwa on a plan. I think ni watoi. Nimekuwa na hii plan for the longest time tuta organize ofisi bro. Alafu the minute hii kitu naenda kufanya something ingine ina yeah.
Something else inaenda. Yeah, I give up.
So ile honeydew list mtu wangu, sijui kama yako iko hivyo. Unacheki zile vitu zote unafaa kudo. The minute tunaanza hii moja kuna ingine inatokea.
Kuna ingine nangojea.
Sasa ni gani which one do you want me to focus on kwanza?
Mi mpaka we keep untidy ile I know yani ni untidy according to me, najua mahali vitu ziko.
Eh.
Ile naambia wife, don't touch anything, anything.
Unajua mahali kila kitu
Sababu ni untidy, but najua ni untidy in a way ndio ile ni blend in.
na akichukua ni hivyo.
Ni hivyo. No. Kama hii bag ni ya kamera za outdoor hii.
Eh,
Nikibeba hii ni ya job.
okay.
Drone hapa job. Kuna zile kamera zingine ziko home.
Eh, okay.
Kuna zile za live stream ziko tu permanently basement.
Yeah. Yeah.
Labda ukikam weekend utakam. Wewe utaelewa, nakwambia kuja kuja tuje kwa.
Ah. Ah.
Naambia usijali, ni war zone. Ni war zone.
No, naelewa. Hata kwangu ni war zone.
Hey mazee.
Ni vile I think nataka ina nini?
Musema we need a bigger house, but najua wata catch up naye bado.
Eh, itakuwa tu the same thing.
Same thing.
Same thing.
Same thing.
Na unajua nini by the way mimi nilikam kunotice. I think mtoi wangapi ta ile tulikuwa na one kid. Nilikuwaga bado nataka unajua ile wataka kuhang out na Wakenya.
Yep.
I really nilikuwa na so iko zile alafu unajua Wakenya ni wale wa let's hang out weekend tukunywe. So na nikafanya hivyo for a while but I think nikakaa chini nikacheki man hawa wasee this is the only thing tunafanya. We hang out, tuna drink, tuna repeat. Na nika notice mtoi wangu ana grow sana. Mtoi wangu ana grow, I'm missing so much ile time at you are hanging out with friends. Mi mtu wangu hapo ndio nilikuja nikakaa chini priority. Ndio nikajua priority, may I have to put my family as a priority. Mabeshte, I don't think kuna mahali utafika in life ukae chini useme guy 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 guy, I wish ningeenda hiyo bash na maboi wangu.
Hiyo bash na boss. Inakuwa irrelevant after some time too.
Yeah. Lakini ukigrow bila kupatia watoi wako hiyo nini, unajua itafika place. Kuna mtu aliniambia kitu jana. Hiyo kitu juu alisema if you don't have time for your kids now, they will not have time for you in the future.
Definitely.
Na ni ukweli.
Lazima uclip. Mi kuna msanii aliniambia John Nicholson.
Yeah.
Aliniambia, how old is your kid? Kaambia alikuwa sijui 3 ama 4, turning 4. Kaambia, man, I don't have time for anything. Kaniambia tu enjoy while you can. Kwa sababu yeye ni empty nester saa hii.
Yeah.
Ilibidi mpaka ame move Arizona, waliuza hao na kila kitu akamove Arizona so they can be closer to their kids.
Juu hao imekuwa bigi sana, hakuna watu.
Hao watu wawili, wako na watoto wao wawili walienda kusoma wakabaki huko Arizona.
Yeah. Yeah.
So ame move Arizona, ame move. Waliuza kila kitu hapo akaenda. Kaniambia enjoy while you can. Sababu una blink hivi, they were newborns, una blink hivi wako kole.
Wako kole.
Wa mwisho wameenda, unabaki mnaangaliana tena. What just happened? Hivyo umesema tu hivyo hivyo ndio aliniambia exactly, niambia tu enjoy while you can.
Yeah.
Niliacha complain hata mimi.
Ndo juu na ni ukweli by the way juu ukataka kuwapatia time say
Ndizo hao, hii ni 1.2 million. Hizi hao hapa. Niliona kwa video moja juzi.
kwani ni area gani?
Maple Grove hapa.
Oh.
Ungeni meet pale, nikupatia direction pale straight huko.
Oh. Mbona hizi haoni expect?
Ungeni meet pale. Hizi ni 1 million, hizi ni cheap. Hizi ni rental kwanza.
Eh.
Ni sijui ni msemo gani investor hapa.
Ni juu ni area ama ni nini?
Multiple ni area, hii ni Maple Grove. Maple Grove ni classic kidogo.
Ni nini ya masos?
So barabara tuna build ndio hiyo. Juu hii shamba inauzwa, huyu msee anauza for future development.
Ah.
So tunaongeza hii barabara, hii ndio new road.
Okay.
I connect hizi ma so kuna ma housing project pale chini.
Yeah.
So hii ndio barabara mpya inaitwa 101, but ile main inaitwa Rush Creek.
Eh.
Ile ni brand new. Inaingia kwa freeway, inaruka juu.
Ah.
Kuna 610. So ni hii walipropose hii 1970, by the way.
Eh.
So hii ndio the last phase. Federal. So hapa huyu msee ndio huyu mkulima.
Eh.
Shamba yake ni hizi mahindi hii yote hii. But sijui ameuza section, ameuza sijui ni huko chini.
Eh.
Hii yote hii kwa yake yote ameuza mpaka zile mahao.
So ilikuwa hao ameuza wana
Ameuza. Ali harvest last week, by the way. Hii ni kama ilikuwa hizi ni nini hizi? Soy ama corn ndio hii.
corn ama niko na azi corn ndio hiyo.
Corn ndio hii. Hii ni ilikuwa zile low low hivi ziko dry dry.
Ah.
So ameuza hiyo property ndio wa develop huko huko kote huko.
Eh.
Ni mzae ako peke yake.
Bro.
Umeona sasa hii walipropose 1970, imagine.
Eh.
1970 phases. Sasa hii ndio ile phase ya mwisho hii. So hii job iko na target nafaa iishe by this fall at least. 94 ebo. Ndio hii, hii ni 610. Hii ni 610 hapa.
Okay.
So tunaingia hapa hivi, ungepark gari hapa kama ungekam. Nikupatia pin drop hapa.
Ah.
Nimekuinterrupt kidogo, nikushow hii place. So hapa hivi ndio wale mastaff hao. So kuna bridge inavuka, unaona hii ni 610, 94 ndio hapo chini.
Okay.
So tuna dump ni kama ile exit ramp. Tuna dump hapo.
Okay. Ah.
So job tu ni hivyo basically. Unakaa mpaka unakuwa engineer in a way. Juu mimi najuanga vile flow ya nini inaenda, flow ya construction. Na sina degree ama, lakini ushaelewa.
Ah.
Unaona hii sign?
Isha eh.
Hii sign Maple Grove Parkway. Wataiweka mahali hapo. Hii ni new signs kila kitu. Usha drop already. Alafu hii ni pana manyasi, topsoil.
Ah.
Itamwaga hapa kando kando. Unasaa hivyo. Msee asha capital ashajenga ma apartments across the street. Unajua barabara itakuwa active.
Anajua barabara itakuwa hapo. Eh?
Unaona kuna ma townhomes zile ma multiple families mbili, alafu kuna zile kama one two zile single units na garage mbili, two car garage. Modern townhome hivi kitu kaa hiyo.
Ah. Eh.
So yaani ashazi alijua inakuja immediately zimesimama already. Karibu zimalizwe, by the way. Unaona sasa? So hii ni barabara itakuwa new. Next time kuja hapa, maybe next year, itakuwa inafaa iishe ifunguliwe by spring.
So hii ni exit ya 94.
Exit ni pale chini, tunamwaga pale chini sasa.
Ah.
Acha niweke manual sasa, hapa tuko manual. So bridge ndio hii. Bridge. Hii ni bridge.
Ah.
Eh. Kanavuka hivi.
So itakuwa inapita huko.
Inaenda straight eh. Sasa ukitaka kwenda juu ya 94.
So inapita juu ya baro.
So ukitaka kwenda exit una exit hivi, ukitaka kwenda east unaenda hivyo.
So ndio waeke manini watafunga.
Tutamwaga mchanga mpaka ikuwe level hapa. Hii mchanga yote tunamwaga mpaka ikuwe level. Au hujamaliza hapa bado.
Ah.
Tuta bring sand. Na ndio bridge, cheki leo umeiseti kabisa. Mariba, ma concrete zimewekwa kila kitu ready to go.
Mapila zishaekwa chini.
Kila kitu washamaliza. Bridge ni kama unangoja tu ile last month tulikuwa the other side last month. We dumping the other side tukamaliza.
Ah, so mchanga itamwagwa mpaka huku juu nini?
So huko washamaliza, huko ni ile wana final touches.
Eh. Okay.
So sasa tumekuja hii side. So hii unaona vile hii tunamwaga sana, unaona vile ile saa ile ndio
Ah. Yeah.
Keep going back another 20 feet.
dump truck sasa hivi. Dump truck. Truck yangu ile ingine inakaa kama hiyo sasa. Iko hivyo.
Ah.
Keep backing up. What do you say? Keep backing up another 20 feet.
So huyu ni Mkenya pia anaitwa Joshua.
Gani huyu mbele?
Ile huko ile.
Ah.
Huyu sijui ni nani nataka kuangalia ni nani huyu. Watu wengi hapa either nime influence mtu mmoja akakuja akabring best yake. So kuna ile tuna mimi sikuwa naficha information, by the way, sijui kwa nini.
Yeah. Hiyo ni fiti man.
Nasema juu we already tuko nini, kuna ile institutional racism. Alafu sitaki kuwa na perpetuate, alafu ni kazi ya wasee maisha. Imagine.
Alafu ukuje ufiche nini?
Ficha information kwa nini?
Info.
Na tuko already tuko the poorest kwa sha pay our dues.
Tusha nini? Tusha una overcome nini? Ah.
Kuna kama sisi ndio hiyo usemanga black tax, ndio? Tuko na black tax, alafu kuna ile nini? Ile racism imetu affect pia sisi ni indirectly. Gari ni automatic by the way, notice hakuna kitu tunafanya. Right.
Ah.
Nini pedal na brake.
Na nini? Na inajiendesha?
Na kanyaga tu mafuta. Gear ndio hii.
Oh.
Gear ndio hii hapa.
Ushaeka, so umeiweka automatic?
Iko drive. Ile tu D. D neutral reverse.
Ah.
So tunaenda mbele alafu washamwaga sand hapa. Unaona hapa?
Yeah. Yeah.
Washamwaga. Unaona hiyo weka vijiti itakuwa level ndio ile pale. Wamesave mchanga, hii ni topsoil ile ya shamba shamba ile.
Hii ni ya shamba, okay.
Wata spread hivi alafu waweke manyasi.
So hapa kutakuwa na nini?
Exit ramp. Inakam unaenda hivyo na join 94. Unaona sasa?
Ah, oh, so hii itaenda ingie huko.
Wana reinforce sasa. Ingie huko.
Nice, nice.
Sababu mwaga sand ina compact ile wana compact kabisa na alafu unajua nini Minnesota ni wetlands.
Yeah.
So ukitaka highway kuwe stable unamwaga sand alafu una compact. Inasaidia kama kushikilia hiyo wetlands.
Oh. Okay.
Juu haiwezi enda deeper, una compress. Juu hii mchanga iko loose kidogo, unaona hii? Hii mchanga iko loose.
Yeah.
Haiwezi hold weight. Huyu ni Msomali huyu. Jina yake nani huyu? Sijui jina yake. Ameenda too far, hata haoni mahali anaenda huyu msee.
Oh, ndio anapigia honi.
So ana dump, unaona? Uko poa kioo, sijui kama ni yake iko poa. Sometimes
Yeah. No, niko. Si hii nini yako ina rekodi?
ina record eh.
Ah, hii nachukua tu nini?
Hii ndio hiyo.
Nachukua tu hii nini tu
Oh, amekwama, nilijua atakwama.
ya TikTok.
Oh, TikTok. Ameenda too close. So lazima urudishe box chini ndio uende juu una lose traction hii side. Ile imetilt kidogo.
Ah.
Ameenda mbali sana though, sijui.
Kwani ni mnio? Amekwama.
Ni Msomali, ni mgeni huyu. Hope atoke asikwame hapo. Ameenda, bahati yake. Sand ni soft.
Ah.
Mufundisha wase naambia kudump. Sand unaona vile naenda, unaiwachia space kidogo ya kudump usikwame.
Ah. Okay.
So hapa na switch to manual.
Eh.
Manual si automatic anymore. So naenda kama naenda mbali kidogo hivi, alafu ni turn. Hii si ni job ya joke tu.
Eh?
Ya 120 si ni joke hii.
Hizi ni ile unacheza cheza tu nayo nini?
Hii ni job moja joke yani hakuna akili hapa. Alafu naipa 120, imagine. Power divide alafu na backup. Huu backup kama pro sijali, nimezoea hizi vitu. Drive truck miaka mingi, 14 years. So naona niko hapo.
Eh.
Sasa nimwacha space kiasi hapa.
Ah, ya kunini?
Alimalizia hapo hivyo. So na alafu ndasa ndaka hii connection go ready to dump, niweke neutral. Kudump ni hii button tu.
Got a copy, Ashley?
Yep.
After Jerry, the next truck after that, you start signing out.
Oh, unamaliza mapema.
Okay.
Unamaliza mapema leo.
Ah?
Sikia umesema they start starting out after J.
Oh, wanafunga mapema?
Maybe 4 hivi, 4. Kirudi hiyo trip ingine itakuwa ya mwisho.
Ah.
So narudi automatic sasa hapa. Ni hii button tu, unaona hii?
Eh.
Manual.
Automatic.
Sasa kwa automatic sasa inaenda ku shift. Siku hizi ukiona trucking si lazima uchukue stick shift.
Eh.
Chukua tu license ya automatic juu.
Unachukua ina less work kushinda kushika nini?
Yaani you don't have to au shift shift. Wacha tu gari kufanyie. Hii system imekuwa wameperfect sana siku hizi.
Eh.
Kama itoka Detroit transmission DT12.
Eh.
Sasa hapa tuko off road kidogo unaona. Sasa itakuwa pia exit. Hii inakaa hivi, barabara ndio ile main.
Eh.
Angalia msee, ashajenga ashamaliza. Wasee wazee. Na hiyo is possible by the way.
Eh.
Bora una connection na bank na financing na partners, utapewa funds ubuild, alafu anza kuilipa polepole mortgage ya 30 years.
Usha nini? Hapo ndo wanaitaga, unajua nini wanaitaga plot mafuta mafuta.
Maguta maguta.
Eh?
Ni hiyo. Hiyo iliangukia kabisa.
Eh.
So mtu ashajitayarisha.
Kitambo aliona, oh, project? Yo angalia pia mu angalia ngamba nini project za city, najua mali job itakuwa next year.
Eh.
Amejenga, amejenga, amejenga. Sasa hii ni highway. So hii itakuwa na valley juu kuna freeway. Unaweza kuona vibaya sana.
Bro, si huyo sasa ameomoka. Na wase wanalanda hapa si una nini?
Labda watauza. So na hii umse huyu mwenye hiyo farmer huko ilikuwa land yake yote hii.
Eh.
Atauza yote hii najua.
Hiyo anauza top dollar.
Atai triple. Ah, top dollar. Si nini state?
You get back to the bit, Jerry.
Hii state.
Do you want to tell CJ you're the last truck?
Labda wewe unafanya hivi, una organize wa Chinese wa kwa investor.
Eh.
Last truck?
Yeah.
They want to invest pesa yao pata interest.
When you get to the bit, do you want to tell CJ the loader guy that you'll be the last truck?
Okay.
Yeah.
Unasikia? So hii ndio topsoil hapo. Unaona hiyo topsoil?
Ah.
Wanamwaga hapo ndio ile kando kando ile
Hii sasa ni ya nyasi na nini?
ya manyasi na nini. Au try kuiplant ile native manyasi ile tu origi ile kama hii whatever.
Ah.
Si lazima tikweti ile tu native whatever was there before.
Yeah. So hii itakuwa nini? Itakuwa yeah.
Hii ni shamba ya mtu hapo hii ni kama site au kupatia site ya job ile mnapewa site.
Eh. Okay.
So project ikiisha hivi, hii ni lami walitoa, lami ilisiaga siagwa, hii ilikuwa lami hii.
Okay. Yeah.
So project ikiisha itabidi wahamishe hizi tools watoa hapa zote.
Ah.
Kuna company the same New Look, New Look NLC, New Look Contracting. So na hii site inafanana ile site ingine, angalia.
Yeah.
Hiyo nini mahali tumepark gari huko.
Okay.
Yeah, so hivyo tu bwana.
We, yaani hapa kuna najua hiyo, najua New Look ni family business.
Hii itakuwa family business. Labda walianzia hapa sijui.
Eh?
Hapa ni Wajeru ndio wengi, Wajeru, Jerumani na Swedish.
Eh. Watu nini?
Swedish ni wadogo hivi na ogeni Scandinavians ndio wako wengi hapa eh.
Watu wa Scandinavia.
Hii ni kama weather yao hii baridi baridi hii ya ma Vikings.
Bro. Yaani hapo unajua hiyo sasa kuna mtu ako set for life.
Kabisa kabisa.
Watu wamejengewa generational wealth. We mtu wangu hata unazaliwa tayari ushaninika.
Kabisa. Ni mimi nataka watu wangu wako hivyo sasa. Nataka mtu wangu hata sasa hivi wako hivyo already. Nimechukua life insurance mbili.
Nice, nice, nice.
Nilisema acha nichukue kama niko healthy before kiumane.
Before kiumane.
Nikachukua mbili. Sikuwagi naambia wasi lakini nakwambia wewe utaelewa. Najua hivyo.
Eh.
Ndio na life insurance na mashares, hii kampuni pia. Alafu nataka kwenda next thing. Sitoki mimi, hata si mimi, I don't care anymore.
Yeah.
Nataka niwache watu wanne wakuwe trust fund babies.
Eh, ni fiti maze. Mtu asiseme ati
Hakuna kitu ingine, hakuna kitu ingine baki.
yeah, hakuna nini ingine.
Ni hiyo tu. So huyu msee akasema chukua shamba yangu ya nini, akambia niuzie.
Eh, eh,
Vile kuna ile wazungu afanyanga system yao ni poa sana.
eh.
Unapata au mlipi cash, mna agree na mwenyewe, anakuuzia alafu anaifinance. Umeona sasa?
Ah,
Ile yani you will pay him over time. Mna agree maybe ni 10 million. Sawa? So anakupatia, mna sign paper mnamaliza.
okay.
Alafu every year unamlipa 1 million for the next 10 years. Alafu inakuwa ni yako.
Ah. Eh, siona zikiwa wamejenga huku.
Hizi ni marento I think. Hizi ni rento mpaka hapa. Alafu hizi ni homes, single homes.
Ah,
Hii ni 1.2 million. Kuna mpaka basketball court nyuma ya garage pale. Hii ni basketball court hiyo. Half court hivi.
nice.
So hiyo nimeangalia hao sana. Naambia wife to commit ama hapana.
Eh, eh.
To invest kwanza. Hao ni poa lakini si asset vile, unaona? Ni a roof over your head.
Ukweli.
Kibatra kama zingine mbili hivi, labda naweza kuja kuishi huko. Wazungu wao wachiana au wachiana hivyo sasa. Hata aununui kama wife yangu nini my in-laws, mali my sister in law ameolewa, the daughter familia yao ilikuwa beekeeper.
Au nunui. Eh. Mm.
So vile aliolewa na huyu husband wake, his dad akampatia portion ya business.
Eh.
Kaambia, "I'm not giving you for free, you will pay me." 15 years wakanailipia, wakai pay off, mnaandikiana.
Mnaandikiana.
So you don't have to go to the bank.
Na unajua hizo vitu mazee, hizo vitu zinakuaga nini? Mkenya huwezi andikiana na yeye.
Awakenya ni vile tuna shida mob ile finances, watu wako na ile quick money, trust issues, yes, ndio hiyo.
Na trust issues
But hiyo ni ile story ya ukoloni, kwa sababu ukoloni ilitu tenga tenga kutoka watu akili, mentality, so kila mtu ako for survival mode.
ilikuja ika chokora chokora watu na nini. Yeah, yeah. Yeah.
So inakuwa hard ku Unaona?
Yeah. Si unajua madeals mingi waga ma handshake deals.
Eh, ni handshake tu, mna agree na mna move on.
Mtu anakunini na maisha inaendelea na huyu msee atakulipa tu kama Na ubaya unajua Mkenya mtafanya handshake deal alafu akugeuke.
Aha. Kama kawaida. Akugeuke. Si ndio? Tamaa, ile tamaa. Jazoea hizi vitu.
Ukute umelipa msee alafu ameuza.
Ameuza tena, ameuzia watu wawili. Kitu kaa hiyo. Kama Buda alienda Kenya akapata shamba yake imeuzwa.
Imeuzwa.
Sasa kamuuliza, itakuwaje shamba yangu imeuzwa?
Eh.
Msana show up na title deed. Naambia, "This is my house.
Yep.
Nimekuwa naye how many years? Sijui ni kama 30 years."
Eh.
So ikaenda kotini. Akapewa sijui cease and desist. Desist. Desist, ama cease and desist. Ile usi Some mtu kwa nini kwa jua mbuyu uko US waliassume mse za muibia shamba na hata jua.
Nani amepewa sis? Eh.
Nikamwambia mbuyu, fanya hivi, enda Kenya urefinance, uborrow against, upatie banki ikuwe lien.
Eh. Eh.
Banki ikikuwa lien ni hard msaa ibe juu banki iko na hiyo title pia, iko na interest.
Ah.
Alafu hata hiyo chapo usitumie, iweke tu kwa account hapo, alafu ikae tu hapo anza kulipa lipa deni kama security.
Eh. Iko inalipa.
Kwa sababu the bank has wako na more better lawyers than individual.
Ah.
Hakusikia, lakini I think anadu hivyo saa hii. Unaona?
Ah.
Leverage ile, kwa sababu bank iko na better lawyers, they won't lose their money.
Bank na bank haiwezi kubali
Haiwezi kubali lose nini asset yake na kuna nini iko na lien.
asset yake na huwezi chapana na bank.
4 years tu amekaa States 4 years, ameenda kuvisit lakini hakujua.
Eh.
Ni kama sijui alijuaje yuko States. Unaona sasa? Hata
Na kuna mtu analia, unajua kuna huyo mtu alinunua hiyo shamba.
alinunua sai ameungua pia yeye. Juu ameuziwa, amelipa, ameuziwa shamba, amelipa do kila kitu.
Yeah.
Kumbe shamba si yake tena. Unaona sasa?
Sasa inabidi unaendea huyo con. Na sasa huyo con,
Aha. Pia ameko missing, labda hata ame change number, unaona sasa?
mimi kutoka boy wangu aki ni last month ama ni 2 months ago achapwe 7.5
Aki ya nani?
mita. Mi ndio mi mpaka nikasemaga we hapana. Hii kitu ameangaliliwa na bank, ameangaliliwa na family, ameangaliwa na kila mtu. But still walimgonga.
Walimgonga bado.
Walimuzia hewa.
Wanapangana wote pamoja. Na hiyo tabia tumetoka kwa wazungu hiyo.
Bro yake unajua alimnini? Bro yake ndiye alimuuza 50,000 Kenya shillings.
Kia nani?
Akampeana. Sasa mimi nilikuwa nauza huyu bro, sasa akiwewe. 50,000 Kenya shillings.
Two only.
Si hata afadhali ungeambia bro nitumie hiyo doa ama nikuuze.
Eh.
Unauza bro yako na
50, yani itongaje ile Judas ile 50 pieces of silver.
ile we.
Hii labda inauzwa pia sijui, naona hivi inakaa hivi idle. Hii barabara ni mpya, last 2 years ago tulikuwa tunajenga hii, by the way, tulikuwa tu hapa.
Ah. Eh. Ah. Nice.
Naikumbuka juu gari yangu iliharibikia the other side.
Eh.
Starter ilikuwa too rough, zile macables zikang'oka the other side of hii highway.
Okay.
So hata barabara ni mpya. So hii ni kama rural development hii area.
Okay.
So hii job, so hii barabara imeisha sasa, hii naona mahao zimeanza kujengwa.
Yeah.
Wana propose alafu before hata barabara iishe nyumba zimeshaanza kujengwa already.
Jusha. Eh.
Sasa so hata hii shamba itakuwa maybe wanauza mahali. Hii ndio venture yangu next.
Ah.
Nataka nikuwe na land hii area karibu na rural, juu ni cheap kidogo, just in case, alafu ni park truck yangu huko kama my equipment.
Okay. Just in case.
Then wasa kuja kupaka hapo kama ni kama truck parking iko less than real estate juu hauna plumbing, hauna sijui issue gani, ni area tu, ni fence na maybe security lights.
Ah. Iko tu ni area tu.
Unaona?
Ah, na utakuwa unaangalia vitu kama mamchanga.
Ah, au sema tu unaongea na city, lazima ikuallow, what can you do? Sababu hii ni diesel, zile manini ma fumes manini.
Ah. Okay. Okay.
Wakuallow sema hii ni industrial park, unakubali. 2 years ago tumekuwa hapa, 2 years ago tu. Barabara ndio hii, ni brand new.
Ukijenga hii bado.
Eh, ilikuwa hii barabara, ilikuwa both sides. Same hii bridge, gari iliharibikia mahali pale.
Eh.
Ilikuwa ni kama hata ni msituni fulani tu. Sasa hii mtaa imeanza kugrow, unaona kuna nini ma warehouse huko zinajengwa.
Naona.
So hiyo side ndio industrial park. Hii side ni residential. Wame split already, wame zone.
Naona. Lakini Wakenya sasa wamekimbilia nini, wengi wako huko ma CNA na nurses.
Oh, hapo kuna manasi wengi sana pia.
Eh.
Manasi wengi sana.
Unajua pia nyinyi in terms of health Minnesota mko nini?
Ni blue states. Nyinyi ni blue ama red?
Nyinyi ni blue.
Sisi ni blue state.
Mm.
Polisi zao hizo wakati kama waligundua ukiinvite immigrants economy inaongezeka.
Yeah.
Wamejua hiyo nini umuhimu wa diversity. So unapata wazungu wengi wao vote Democrat pia.
Yeah.
So inasaidia. Yani they've made so much money since wa bring watu wa Hmong.
Ah.
Waleza na Hmong, St.
Yeah.
Paul, wakaleta wa Liberia, wakaleta sijui wa Russia, Bosnia, wakaleta nani mwingine? Somali.
Wasomali.
Ah, ime increase economy mbaya.
Wasomali unajua Wasomali hapa ndio walikuwa wanaletwa nini? Refugee.
Eh, walikubali, unajua ilikuwa hii 1985 hapo 82 85, hii state ilikuwa 98% white.
Yeah. Ah.
Sasa hii ni 80%.
Eh.
But unajua white au ishi ocha. So kwa city tangu wa bring immigrants ndio imeanza kugrow sasa.
Okay.
Minneapolis and Paul imeanza kugrow. Juu kuna ile need ya housing, more store, ile environment ile ya suburb ile.
Mm. Okay.
Umeona sasa kama sasa hii ndio next. Hizi ni mpya zote hizi. Hizi ma Dayton mpya mpya. Hii place nikuja hapa 14 ilikuwa country. Hata sijui kwa kunapitianga hapo ukienda ama sometime
Eh.
ilikuwa deserted, ocha kabisa. Saa hii akia nani?
Niko
Hiyo like a four lanes. Ilikuwa hapa kama 7 years ago hii highway hii.
eh.
So like 1 2 3 4. Ilikuwa 2 2 kitambo.
Alafu ikagrow.
Wakaigrow wakaiongeza. Sasa hii ni four lanes. Juzi juzi tu hii imeisha 2 years ago.
Eh.
2020 hapo 21 22.
Wanasema ati Minnesota ni occasionally inakuanga swing state.
Yeah, occasionally kama nikuja hapa governor alikuwa, unajua ni watu weupe ndio wana decide wengi, lakini watu wengi siku hizi vote Democrat consistently.
Yeah.
Governor hapa nikuja hapa alikuwa Pawlenty, alikuwa nini, Republican.
Ah.
Tangu Pawlenty Democrat mpaka leo.
Democrat, Democrat.
Siku ya Obama Democrat ilikuwa nani huyu mwingine?
Eh.
Dayton alienda three terms, alafu kuna huyu saa Walz ameenda two terms, maybe sasa ata interrupt.
Ah. Okay.
Alafu ule assistant governor ni Native American, very tricky by the way.
Okay. Ah.
Juu hiyo azarudisha hizi mashamba yao aliibiwa yote.
We nani ule mother bado yuko, bado ni nini? Ule Msomali?
Mgani senator? Eh, ule Ilhan Omar, eh.
Nilhan.
Yeye ni Minneapolis area, hiyo district ya Minneapolis.
Ah. Unajua Nilhan tulikuwa na yeye nini?
Chuo.
NDSU.
Ala.
Eh.
Alikuwa aje? Alikuwa kama oh, namkumbuka tu.
No, namkumbuka akiwa hapo. Unajua alikuwaga tu zile za unajua tu unajua alikuwa tu anakaa politician.
Ametulia tu. Oh.
Eh, mkianza hapo kubishana.
Ah.
Eh. Eh, nakumbuka bwana walikuwa wanapelekana sana hapo politics. Wakianza kuargue politics.
Aha.
Eh. But ni poa alikuja akashikilia hiyo nini akarise.
Ako stronghold sana hapo hiyo area ya Minneapolis.
Yeah. Yeah.
Aliwachiwa na kuna alikuwa aitwa nani mwingine? Siku hizi ni Attorney General.
Yeah.
Alimwachia hiyo seat. Pia alikuwa African American, is Muslim.
Mm. Mm.
Ni lawyer fulani hivi. Siku hizi ni governor, ni Attorney General wa Minnesota State.
Okay.
Akamwachia hiyo district. Hiyo ina ma community projects mob sana.
Eh.
Hata kwanza Ilhan Omar ndiye akamwambia Ibra. Na tu Ibra akamwambia ilifaa Ibra amsaidie kumarketia wasee.
Eh? Eh.
Si Ibra. So ba Ibra pia Ibra kwa serious. Sijui kwa nini.
Alikwambia Ibrahim market ye?
Ilifaa achukue ile ampatie ofisi fulani, yani kama ana campaign hizi ma community project.
Eh. Okay.
Analipwa, kuna funds. Kaambia Ibra utafungua ofisi, tuandike secretary, tuko na sasa kuona hiyo vision. Sijui.
Akadu nini sasa?
Alilenga tu, akaililenga tu.
Hey.
Oh. Juu nilikwambia alikuwa amenini amekuwa market kama huyu msako very influential YouTube.
Yeah.
Of course Ilhan alisema, "What? YouTube?" Akaangalia, "Oh my goodness, I need to meet him."
Eh.
Kaenda meeting.
Eh.
Hiyo time sikuenda hiyo meeting, sikutoboa hiyo meeting, nilikuwa hapa job mimi.
Okay.
Ilifaa kwenda weekend.
Eh.
Nikaona Ibra kaza kubacktrack akaona kama hakuipeleka mbali. I think alijisifu kwanza na hiyo story kwa TikTok. Kaambia Ibra vitu kama hizi
Oh, nakumbuka hii ile time anasema ati anataka.
atakuwa mayor.
Eh.
Bas, ndio hiyo sasa. Unaona? Nikamwambia Ibra vitu kama hizi usiongee kwa sababu hii ni politics.
Eh, hiyo kitu si.
Unaweza ambia ma Republican waamke, unajua hivyo. Ile ni hii ni do ya public.
Yeah. Yeah.
Tulia nayo mpaka i happen, wasa wasitukie. Umeona?
Wewe anza tu na hiyo ni nini mtu wangu hapo unajikutanga umeingia politics.
Ah, vibaya sana.
Na unajua ukishaingia ni networking bro.
Mayor. Ehe. Kwanza akakuwa mayor moja kwa city, ilikuwa city gani hiyo? Ilikuwa city gani nimesahau.
Alikuwa mayor city moja iko na business mzuri sana.
Eh.
Sijui iko gani hiyo, nimesahau city. Richfield something.
Eh.
Lakini bro anapenda mchezo mingi bro. Ambia, msee wangu bwana msee, sikiza msee. Ah. Anakubali lakini alafu ana backtrack tena.
Ah.
Na wewe hujui eh. Mimi nataka politician eventually kwa sababu nishajua hii system vile inaenda.
Na ile ina nini?
Aha. Naweza kuwa ile hata si lazima nikuwe ile bureaucrat.
Eh.
Juu hizi jobs hufanya na hizo majobs hufanya hizi za state.
Yeah. Yeah.
Ningekuwa mimi ndio niko in charge, ndapatia Owen contract. Wewe uende utafute subcontractor.
Ah.
Wewe ndio upate ganji kule kati yako upatie mtu mwingine because of my influence.
Aha. Nice.
Alafu niweke yangu kando pale.
Pale. Ah. Juu unajua, by the way, unajua nini ya hapa hivi inakuaga kwa system.
And system ni corruption, corruption legal.
Hapo iko kwa system. Iko as in ni, lakini ni kitu safi. Nini?
Ni safi, ni safi.
Ni kitu inarudisha pesa kwa economy.
Necessary evil. Namusema hivyo.
Eh.
Necessary evil.
Kitu inarudisha pesa kwa economy, kitu inasaidia nini zi grow.
The grow cities.
Eh, hii ya kwetu ni ya ujinga, ile ya kule Kenya mtu anaiba anaweka pesa chini ya mattress.
Ah. Kenya hata si blame Swiss Bank, kwa nini sasa?
Ati huko sijui ati Cayman Island nini, alafu nakufa na
Ah ah. Unakufa hata watu wajua, alafu una lose inabaki kwa hiyo account.
hata watoto wako wapati.
Ukomeogopa, yes ndio ukomeogopa kwa watoto kwa sababu unaogopa watakuibia. Yaani unaiba ukiangalia kando kando.
Wata,
Kama Moi alikuwa bilionea sijui. Bilionea. Some
sinasikia kuna politician alikuwa ameweka do kwa container, 20 foot container, alafu ikakuliwa na panya yote.
Sasa do. Imagine. Na asset si hii bills hizo pesa real, ni real estate.
Si u, unachukua hiyo do unaibadilisha into
Unaibadilisha, unaingisha mahali. Musema naweza semaje nikuje nikuwe private investor nifungue urgent care kwa kila county nipo hiyo contract.
yeah, kila county,
Sawa. Alafu ubonge na ule msako governor hata akikula kitu kidogo doesn't matter.
yeah,
Sababu urgent care ina improve health ya citizen.
healthcare.
Kamera moja imededi gani? Oi.
Kwanza una import mamashini za medical equipment,
Exactly. Hata siku ukifungua kitu ile kama urgent care, kuja uongee na Bill and Melinda Gates Foundation, waambie nimeanza house Kenya, hii ni PR mzuri kwao.
eh, eh. Kila county kama mnaweza kuja alongside me
Kila county. It's good PR for exactly. So it's good PR for Bill and Melinda Gates Foundation. So watafly ma private jet zao kuja pale hivyo, wa hand over equipment, wapige photo up, wakupatie pesa, wewe urudi.
mafoto wako nini,
Waambie, "Hey, tumenyamaza sana. Is there anything else going on?" Waambie, "Give me one month." Organize. Bro ndio hiyo ndio bro amesomea by the way.
eh, eh,
Bro ni nini? Community organizer kitu kaa hiyo.
eh,
Social worker, bro ni social worker.
bro, na hapo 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 ndio umeomoka,
So hata kama hujaomoka, hiyo pesa na criss cross kwako hiyo, uko poa.
but
Uko poa.
uko viti na umesaidia watu,
Uko fit kabisa. Kuna msee fulani alipeleka hapa aitwa Brad, Mwalimu Park Truck, ni millionaire.
eh, eh, eh,
Alisha do video na yeye. Msee ana do. Brad is alidivorce, alilose half of
eh,
but sasa yuko sa amerecover.
eh.
Brad alikuwa mgoso tu, yaani he got walikuwa old ikakuwa too boring.
Alikuwa Marimu? Okay,
Ndio vile ngoso anaboeka tu.
okay, yeah,
Wife alikuwa more adventurous, yeye alikuwa more mtu wa kazi.
okay,
So ambia, "Let's go on vacation." Ah, wali split. Wakauza property 2.8 million wakasplit katikati.
eh,
Sasa yeye amerecover kuna 4.5 million sahi hiyo business.
we,
Alafu amerecover, alafu ako na portfolio 18 million. Imagine.
nice, nice.
Ni best yangu. Akaniambia, "Albert," tukaenda kwa best yake wao chezanga golf. Kuna hii city inaitwa Minnetonka, Wayzata, huko ndio wadosi wanaishi sasa poa.
Eh.
Hii side ya huko.
Ah, minitoka na Wayzata niko huko ndio nilikuwa nini nimekuwa dina huko nini.
Hey, huko ndio wadosi mbaya. Dina, yes, of course hapo ndio hiyo area hiyo.
Yeah.
Hiyo ndio saa hapo ndio wadosi south southwest ya city.
Ah.
Alafu kuna ile north St Paul north northeast Stillwater nini nini pia ni wadosi huko pia.
Eh. Ah.
Woodbury hiyo area.
Okay. Oh, naona nilikuwa na drive hizo ma neighborhood zina. Hata siku nilichukua tu video siku notice nini.
Zinakaa different. Oh, ah.
Kwa zile unajua
Niambie nikupatie heads up. Unaangalia nyumba unajua hii area inakaa different.
kuna vile nini area inakaanga kidosi. Ukiangalia nyumba na unaona kuna miti na nini, unajua hapo kuna do.
Aha, aha. Kuna driveway mbili unaingia hapa unatoka na huko.
Eh.
Ndio hiyo sasa hiyo.
Eh. Eh.
Sasa kaniambia ni organize kitu Kenya ile mabesta they were looking for like something ku PR service, ku PR.
Eh. Okay.
Ati o collect my bikes kwa container, alafu ni fly Kenya ni record kipatia watu hiyo nini Ku offset ile ganji ya foundation.
Alafu una nini na nini yao?
Aha.
Ah.
Foundation yao. So Nigeria best yangu aitwa Basil, yeye akabiniandika job by the way.
Eh. Okay.
Akaanza foundation aitwa Alabi Foundation.
Eh. Okay.
So hiyo na Nigeria anapatia watu dishi, akona foundation mpaka leo.
Eh.
So mabest wa Brad wanamfinance. Juu unajua foundation wewe unafanyanga taxes, sijui unafanyanga level gani ya corporate, unafanyanga corporate pia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unajua ile uko na foundation lazima ushow hiyo money inaenda kwa philanthropy, lazima ushow philanthropy inaenda kusaidia watu program, eh.
Ile nini ile lazima ushow program.
So itakuwa labda they want to write off 10 million, watakupatia one fanyie mambo, lakini hiyo 10 waenda kununua Lamborghini, but wataka wewe useme ulipewa 10. Waona hizo mafoto up, sababu ni foundation, nobody really cares about the foundation, but lazima ushow.
Ah. Hakuna mtu na unajua hiyo pesa hainaga tax.
Ainanga tax, ndio tax free, non profit. So akataka tudu hivyo.
Eh.
So mi hata sikuwa na mbinu, nashindwa ndaanzia wapi. Basil alichukua hiyo opportunity. Siku hizi yeye na Nigeria hivi ni Nigeria, lakini yeye na Nigeria every year.
Bro. Bro, na kuna do hapo kwa nini kwanza ukashikana na nini na ama private donors.
Auski. That's wataka photo op. That's it. Tunaongea vitu za siri hata sijui.
Na unajua wanapenda nini? Wanapenda wacha nikwambie, wakipigwa wanapenda sana jina yao ikiwa associated na giving.
Na hiyo giving, philanthropy.
Hakuna kitu motivate wase wana do kama hiyo photo op ya zile vitu zote anafanyia kwa bro ako featured ati alifika hapa akanini hii kijiji mzima ameipatia amedig maboreholes, amenini, imagine watu wanakunywa maji safi kwa sababu yake.
Kama hiyo jina mzuri. Aha. Ah. Kia nani? Wewe wacha tu.
Bro, mtu kaa huyo ile pesa anaweza mwaga hapo.
Atamwaga itakuwa.
Na hata unasikianga mabesho wame, oh, by the way, kuna mahali kwingine unaweza fanya hivyo uniweke pia na hivyo ndo ma network hivyo ndio niweke pia ni nini.
Yes, ndio niweke ndio pia mimi nipate benefit. Hiyo ndio ilikuwa Brad. Brad alisema tukaenda kwa best yake. Yaani ndishindo kubonga, aliniambia this guy is worth yule unamsalimia mpaka unashindwa, yani akili yangu ilikuwa imestore. Ndio hivyo. Jumu yani niliambia, wait wait. Hawa say hiyo place ni Minnetonka, kuna place town moja inaitwa, nimesahau jina, huko tu Ocha Ocha, kile wanaishi huko wote, kuna golf course. Awasema tumeet na maferrari kesho. Wanakam na maferrari tupu, gari kama 16 zinafuatana hivi. Ferrari tupu. Mji wa magari, mji wa Ferrari ni nini? Naona hii ni ya 300,000, hii ni ya half a million. Oh my goodness. So brother alinisha pale hivyo, msee vile umesema tu anakaa hivyo. Alichanua nywele, mchafu mchafu. Anasalimia, yani nilikuwa tongue tied, nilishindwa kitu cha kuongea. Nilishindwa ndaanzia wapi conversation, ndaanzia utasema nini by the way? Alisema, "Oh, this is my friend Albert. You remember the yeah. Wanacheka. So Albert, which part of Africa are you from?" Nasema East Africa. East what? Ah, akili inapotea. Juu nimesikia vile kwa what how much? Mpaka brother ananiambia, "Hey, speak, speak, talk. Talk, Albert." I don't know. That's only by Audi by the way. Next time nikienda huko, sikio nienda huko hivyo na niko sijui na Audi moja mzee 2010. So nisema wacha ni buy ndio akiniita next time. Wamecut ties siku hizi. Tangu divorce ilikuwa akikuwa married ilikuwa wife yake ilikuwa sasa siku hiyo wamecut ties.
Ah. Okay.
Tangu wa divorce kama alilose all my friends kidogo.
Ah.
Unaona? Hakupenda hiyo story.
We. Watu wanado, unajua, alafu pia kuna ni the same same way hawapendagi ati unajua wataki tena unaenda juu ukiwa na pesa mara mingi not very many things excite you.
Hapana.
Si unaona sasa hapo, lakini sasa ukipata history ya kukua haya,
Acha niambie wife nampigia. Ah, hiyo imetosha, ataelewa.
ukikuwa kisas hawapendi juu wewe uko na pesa umetosheka.
Yep.
Hizi hakuna ati nini uko excited. Leo ukienda hapo sio say hata ukiwa ukibonga nao vitu uko level headed, una nini, mtaingiana, lakini ukishaenda hapa mazee unamuonyesha uko desperate.
So utaongea nini sasa? Yaani unajua mimi ushindwa utaanzia wapi conversation? Juu muongea juu ya investment, business, hakuna.
No, so unajua nini, kila mtu mrich ako na hobby. Jaribu jue hobby yake. So unaona kuna msee hu collect magari, kuna msee hu collect maguns, kuna msee hu collect mawines.
Yep.
Kuna watu wengine, watu wa fishing, watu wa hunting. Kama sasa, oye, so jana si dina nimeenda, wanaanza kuongea, kuna nini, ni wadosi, mtu wangu, watu wanachapa wadosi, wanaanza kuongea ati kuna mabeshte wao wanaendaga Afrika, walikuwa wanaenda Kenya, wananunua matags kama elephant 65,000 US dollars.
Imagine.
Yeye wao huendaga tu washoot elephant, alafu hiyo nyama wanapea community ina feed.
Wanapeana. Kuja na trophy.
So walikuwa wanaongea design ati wakienda hivyo wakishoot kaa hiyo elephant ina feed hiyo village for like sijui one month ama kitu kaa hiyo. Ilikuwa hiyo kwa ni philanthropy.
Philanthropy is very casual.
Anaenda ati sijui mazibra kadhaa manini kadhaa, hiyo nyama inaenda inapewa
Yep. Community hapo.
community. Bro, mtu ameangusha tu hivyo mita ati nyama ndio ipewe.
Ipewe community. Akuja na hiyo tu task aseme, "Ah, I was in Africa. Yeah, I was."
Yeah, I was enough. Na anaongea ako very proud by the way. Anaongea ako very proud juu zile za nimefeed community.
Kabisa, wote kabisa.
Ni kama hiyo 65,000 angetuma haingesaidia watu.
Haingesaidia mtu, haingesaidia mtu. So mtu like kuthink hivyo siku hizi.
Eh, eh,
Na hata nimeanza kuscale back. Yaani move hii shati every day. Shati zangu ni hivi, niko na kama 6 hivi Mark Zuckerberg, alafu hii ya yellow.
eh, eh, eh,
So ikifika nini winter navaa long sleeve ya yellow pia.
eh. Okay.
Juu job hata kuna reflective kutoka nje ya gear.
Gear. Yeah.
So navanga yellow, hata hii ni yellow na hii reflective yellow, hivyo tu.
Yeah. Yeah.
Alafu trouser kama hizi tatu, same thing.
Yeah.
Alafu hata gari. By the way, hujui nakubuy gari, nakubuy van. Mimi nabuy van.
Unaninia.
Van ile enclosed ile kama Dodge ama Ford.
Yeah. Uh-huh.
Ndio gari next na buy. Yani simplistic sababu ukiangalia Brad utacheka. Brad sasa yeye job yake ni ile, you company yake you do landscaping kwa hizi mahao. Yeye ni landscaper.
Mm.
Ile Nutragreen, anakaa manyasi zina anaekea chemical, sasa zinakaa tu green all the time.
Okay.
Yeye ndiye mse wa maintenance. So anawajua through that business.
Okay.
Alafu yuuza fertilizer on the side kwa wakulima. Ana order sijui from sijui wapi China na kama container, alafu ana spread whatever you want.
Ah. Okay.
Kama sasa hivi before next spring atauzia wasee fertilizer.
Okay.
So fertilizer alone hiyo mwingisha sijui ni 4 million. Landscaping ni consistent. Hiyo tu ni ile ako na my employee. But pia kuna place hiyo na mwenyewe pia. Juu anapenda kutembea.
Okay.
Sasa yani ni mchafu mchafu kila siku. Shindo msee ni millionaire na ni mchafu. Alafu sasa utakujua kitu moja funny ni ile yuko so dirty lakini akienda home anaenda na BMW. Alibuy BMW tangu a divorce juu kitambo kuna pickup truck.
Yeah.
Sema, "Ah, but I'm sick of these pickup trucks. I was doing this because of my wife." You ito Chris. Because of Chris.
Uh-huh.
But siku hizi ana BMW. "I want to look like you, Albert. I want to look good." Na kwenda chuo, hajaenda chuo kabisa. Ni form nini high school dropout. Sababu high school tu.
Eh.
Umeona sasa? Mabesti yako kwa hivyo. Funny funny hair, yani au vapoa akienda meeting. Ile kama wedding na kitu kaa hiyo.
Ndio unapataga mseka huyu sasa, tuseme kitu kaa wedding, ata dress up, ataingia na designer na nini, eh.
Designer kabisa. That's it.
Lakini other than that
Ah, yuko tu.
ako tu hivyo.
Yuko tu.
But unajua pia una nini, as in I think ni ile level mtu amefika amepata do
Inaacha kuwa issue.
ina juu unajua sasa kama hauna do mingi, ukipata pesa kidogo inakuwa excitement kwako.
Unaona? Ah, inakustuaga sana.
You wanna tell people I have money, si unaona? Na hiyo ndio inafanyaga pesa kidogo inakuwa loud, 'cause unataka wase wajue by the way unajua niko na do.
Wajue. Eh.
Lakini ukishakuwa na do mingi hata unini, no, 'cause as in niko na do.
Unaacha kushow off, naacha. Naacha tu. Kamera zina dedi sahii.
Zinakufa.
Eh, hizo overheat. GoPro ipenda kuwa place kama kwa nje ile hewa ina flow.
Ye ndiyo weakness. Kanoti, kanare, body to body,
So hapa tuko ndani inadai.
Ah, lakini si
mnagusa, ni sare.
Imerecord kadhaa eh.
imenini yote. Eh.
Kuna ile imewaka ile.
Ngori.